Siku njema watazamaji wetu huonekana asubuhi. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunajibu swali kutoka kile kitabu cha Chozi la Heri, na swali hili huenda likaja katika mtihani unaokuja, na kwa hivyo tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kupata kauli za kujibu hili swali upate alama zote. Manake tulisema karatasi ya tatu ni karatasi ambayo unajitetea kwa kutumia hoja. Kadri ambavyo unaandika hoja nyingi ndivyo ambavyo utafanikiwa kupata alama nyingi. Tutasoma swali la leo. Ukabila ni changamoto kubwa katika nchi za Kiafrika. Tetea kauli hii kwa kurejelea Chozi la Heri. Ukabila ni changamoto kubwa katika nchi za Kiafrika. Tetea kauli hii ukirejelea Chozi la Heri. Mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Tunawashukuru sana watazamaji wetu ambao hubonyeza like na wale wengine wamebonyeza subscribe na wale ambao hutazama video zetu. Unachukua dakika 5, dakika 10, dakika 20 kutazama video zetu. Manake wale ambao wanafanya hivyo wamefanya chaneli hii ikakua sana. Ikakua sana. Na sisi tunawatakia kila laheri katika mambo ambayo mnayafanya, na tunasema kwamba mtafanikiwa. Tunawatakia baraka. Tunawatakia baraka katika kila kitu ambacho mnafanya. Kwa hivyo swali la leo ndilo tunajibu na tutatoa kauli. Swali lilikuwa linasema ukabila ni changamoto kubwa katika nchi za Kiafrika. Tetea kauli hii ukirejelea Chozi la Heri. Kwa hivyo tutafafanua kwanza ukabila ni nini. Na ukabila ni matendo ama ni kitendo, ama ni fikra ama ni wazo la kudhamini, la mtu kudhamini kabila lake mwenyewe. Anadhamini kabila lake mwenyewe, alafu anachukia ama anabagua kabila lingine ama makabila mengine. Ukabila ni tendo ama ni wazo la kufikiria ama kudhamini ama kusaidia watu wa jamii yako, wale wanaongea lugha ya mama yako unawasaidia. Unakataa kusaidia wale ambao hawaongei kama wewe. Unasaidia wale tu wanaongea lugha yako ya mama. Unakataa, unabagua wale ambao hawaongei hiyo lugha. Hiyo ndio tunaita ukabila. Na ukabila umejaa sana katika nchi ya Kenya. Kuna makabila ujiona kwamba ni muhimu kuliko makabila mengine. Lakini utapata kwamba katika kitabu cha Mungu watu wote waliumbwa wakiwa katika mfano wa Mungu. Kwa hivyo hamna mwanadamu ambaye anafaa akuja kuambie yeye ni muhimu sana ama yeye yuko juu sana kwa sababu ya kabila lake. Hamna mtu ambaye huchagua azaliwe katika kabila fulani. Hamna mtu alikuwa na nafasi ya kuchagua. Ulijipata umezaliwa katika ile jamii umezaliwa. Na kwa hivyo katika kutoa kauli zetu za kuonyesha kwamba ukabila ni tatizo kubwa katika nchi za Kiafrika ni kwamba samahani, utapata Subira. Subira alitengwa na familia yake na alitengwa na familia ya mume wake kwa sababu alikuwa amefanya nini? Ametoka katika kabila tofauti. Na utapata kwamba mwanawe ama Mwanaheri alikuwa anaeleza kwamba mama yake alikuwa anabaguliwa sana akiwa pale katika familia yake. Alikuwa anazingiziwa mambo mengi. Alikuwa anaitwa Mwoki, kumaanisha kwamba ni mtu wa kukuja. Na kwa hivyo alipitia matatizo mengi yule mama, na mwishowe alifanya nini? Aliamua kutoka. Mwishowe alivumilia, mwishowe alitoka baada ya kuvumilia na kuvumilia kwa miaka mingi. Akafanya nini? Akatoka. Alikuwa wanamletea fitina, walikuwa wanamlaumu, walikuwa wanamzingizia mambo mengi yule Subira. Mwishowe akatoka. Na utapata kwamba alipoenda kule mjini, yule mama alikunywa sumu akafariki. Kumaanisha kwamba ule ukabila umechangia yule mama kujua ameiacha familia yake. Ameiacha familia yake. Kwa hivyo ile inaonyesha ukabila ni tatizo kubwa na ni tatizo ambalo linasumbua nchi za Kiafrika. Hata nchi ya Kenya inasumbuliwa sana na ukabila kama tulivyosema hapo awali. Kuna watu wanafikiria wao ni muhimu sana kuliko wengine. Katika mfano wetu wa pili ni kwamba utapata kuna mzee alikuwa anaitwa Kedi. Utapata huyu mzee aliamua kuchoma wakiwa na wenzake, wakachoma nyumba yake Ridhaa. Na utakumbuka kwamba Ridhaa alikuwa amesaidia kile kijiji katika pale walikuwa wanakaa, kulikuwa kunaitwa Kalahari, wakati ambapo Ridhaa kuwa amefika. Na wakati ambapo alifika kule akawawekea maji. Watu wakaanza ukulima na mpaka eneo lile likabadilika likawa la kijani kiwiti ama likawa kijani kibichi, kumaanisha kulikuwa green. Licha ya hayo yote, utapata mzee Kedi na jirani wenzake wakati ambapo vita vya kikabila vilizuka baada ya uchaguzi, utapata kwamba hawa watu ndio walichoma ile nyumba yake Ridhaa, wakaangamiza familia yake, licha ya kwamba aliwasaidia kwa muda mrefu. Pia utapata katika mfano wetu wa tatu kwamba Ridhaa alikuwa anaitwa mfuata mvua kule shuleni alikoenda wakicheza na wenzao, alikuwa anaitwa mfuata mvua. Ni kwa sababu Ridhaa alikuwa mtoto wa bibi alikuwa mtoto wa bibi wa 12. Kumbuka yule mzee Mwimo Msubili alikuwa na wake 12, alafu akapeleka wale wawili wa mwisho katika lile eneo la msitu wa Heri. Wakaishi kule. Wakati ambapo anakaa kule kusoma anaitwa Moki. Moki, yani mtu wa kufika kule. Ile ni dhuluma ama ni kubaguliwa kwa sababu sio wa ile kabila, walikuwa wanambagua. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna huyu mzee alikuwa anaitwa Kang'ata. Lunga Kang'ata. Unapata kwamba alikuwa anasutwa sana na majirani zake na jamii yake kwa sababu alimuoza mtoto wake kwa jamii tofauti. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha ukabila. Kutakuwa na video ya pili kutoa mifano zaidi kuhusiana na tatizo la ukabila, na kwa hivyo tunakuuliza utazame video hiyo nyingine katika chaneli hii, na ukienda pale YouTube type Swahili Language Master Class, Swahili Language Master Class, na utapata video zetu hapo za marudio. Tumefanya marudio, tumefanya mambo mengi pale. Umeangalia karatasi zote, karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hizo video zote tumeziweka pale. Tumefika mwisho wa somo na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe Bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.